Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Saa ya Miujiza. Kwa majina naitwa Cyprian Masanga, mtumishi wa Mungu. Kipindi hiki kinapatikana siku za Jumatatu, Ijumatano na Ijumaa majira ya saa 1 kamili usiku. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mtandao wetu wa kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube kama Cyprian Masanga, na nambari ya simu inapita hapo kwa ajili ya maombi. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya YouTube. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Saa ya Miujiza. Leo nitakuwa na somo zuri sana ambalo litakwenda kukubariki na kukufungua katika maisha yako. Na leo tuna meseji nzito sana tunakwenda kuitazama. Naomba unipe sikio lako popote pale unaponitazama, ukiwa nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Mungu akubariki pia. Ukiwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, tukiwa hapa nyumbani hapa Dar es Salaam, ukiwa Mwanza, ukiwa Kahama, ukiwa Musoma, ukiwa Mtwara, ukiwa Mbeya, Geita huko, Mungu akubariki sana, pamoja na Tabora, Mungu akubariki sana. Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Leo tutazungumzia somo hili. Somo letu kwenye kitabu cha Mwanzo nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Tunaweza kuzungumzia kitabu cha Mwanzo, tutazungumzia jinsi gani Mungu alivyomuumba mwanadamu, jinsi gani Edeni ilivyotengenezwa na Mungu. Lakini pia hapa kwenye kutengenezwa na Mungu tuna vitu tutaviangalia ambavyo vilisababisha Adamu pamoja na Hawa watengane na Mungu. Wakati Mungu anamuumba Adamu katika bustani ya Edeni, alimpa maagizo ya kufanya. Wakati Mungu anamuumba Adamu katika bustani ya Edeni, alimpa maagizo ya kufanya. Kwa hiyo tujifunze kitu kimoja hapa katika maisha yetu pia, unapokuwa unapewa maagizo na mkubwa, jinsi ya kuyatekeleza. Sasa Mungu alipomuumba Adamu katika bustani ya Edeni, kulikuwa na vitu viwili ambavyo tujifunza leo hapa. Kwanza kulikuwa na mti wa uzima. Pili kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwambia Adamu, mti wa ujuzi na mema na mabaya usiule. Kumbuka kulikuwa na mti wa uzima. Akamwambia Adamu, mti wa ujuzi na mema na mabaya usiule, ila miti yote kula. Lakini Mungu wakati anamwambia Adamu, Hawa hakuwepo na hata yule nyoka hakuwepo, na maana alikuwa ni Mungu na Adamu. Lakini Adamu alikuwa mpweke sana katika bustani ya Edeni, na wakati huo Mungu alikuwa ameshaanza kuchipusha majani katika bustani ya Edeni. Bustani ilikuwa inapendeza kweli kweli. Yaani maandiko yanazungumza bustani ya Edeni ilikuwa inapendeza kweli kweli, kwa sababu Mungu aliitengeneza ile bustani. Lakini akamwambia Adamu pia katika ile bustani ailime na kuitunza. Naomba unipe sikio lako kidogo. Tutakwenda kujifunza vitu hapa vitakusaidia wewe katika maisha yako na vitakufunza katika maisha yako. Endelea kunifuatilia kwenye somo hili zuri sana. Sasa Adamu akajikuta ni mpweke kwenye bustani ya Adamu. Mungu akaona moyo wa Adamu, aliona Adamu amekuwa mpweke. Kwa hiyo Mungu akampa usingizi Adamu. Akampa usingizi Adamu. Katika usingizi akatengeneza mwanamke kwa ubavu wa Adamu. Alipomaliza kutengeneza, Adamu alipotoka usingizini akakuta yupo Hawa. Akasema, huu ni mfupa wa nyama yangu. Adamu anasema huyo. Sasa katika bustani ya Edeni Adamu na Hawa, watu hapa kuna kitu cha kujifunza. Adamu na Hawa walikaa muda mrefu sana katika bustani ya Edeni. Hawakaa siku chache, walikaa muda mrefu sana, na maandiko yanasema walikuwa uchi. Wakati wamekaa pale bustani walikuwa uchi na wala hawakuona haya. Naomba tujifunze kitu kimoja hapa, nisikize kwa makini. Naomba unipe sikio lako kwa makini, tujifunze kitu hapa. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha mimi na wewe. Kuna jambo nitakwambia hapa. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kutufundisha wewe na mimi unanitazama kwenye kipindi hiki cha Saa ya Miujiza. Sasa katika wanyama ambao Mungu aliwaumba, nyoka ndiye alikuwa mwelevu. Yaani kwenye bustani ya Edeni nyoka amechukuliwa kama ndiye alikuwa ni mwelevu kuliko wanyama wote. Lakini katika bustani ya Edeni nyoka alipokuwa anaongea na Hawa hakuwa nyoka, alikuwa ni adui. Nisikize kwa makini. Na hapa kuna watu wanatofautisha tunda la mti ambao walikula. Twende tutazame ni tunda gani ambalo Adamu na Hawa walikula katika bustani ya Edeni. Tunda ambalo walikula. Nisikize kwa makini. Utafahamu tunda gani ambalo Hawa na Adamu walikula katika bustani ya Edeni. Sasa wakati maisha ya kwenye bustani ya Edeni yanaendelea, maana baadaye Mungu aliondoka. Kuondoka kwa Mungu haimaanishi kwamba alikuwa mbali na wao. Alikuwepo, lakini aliwaachia Adamu maagizo katika bustani ya Edeni. Adamu ndiye kama kichwa cha familia katika bustani ya Edeni, na walikaa muda mrefu sana na Hawa. Sasa picha nyingine inatuonyesha Hawa akiwa na nyoka. Lakini katika picha ile hatumuoni Adamu kwenye ile tukio. Tunamuona nyoka, tunamuona Hawa. Sikiliza nikwambie. Nyoka tunamuona na Hawa, mazungumzo yao. Nyoka anamuuliza Hawa eti Mungu amesema huu mti msiule. Nyoka anamuuliza Hawa wakati Mungu anampa maagizo Adamu. Nyoka hakuwepo. Lakini Adamu alimwambia Hawa kwamba katika miti yote tule, ila mti wenye uzima, mti wenye ujuzi wa mema na mabaya tusiule. Kwa hiyo Hawa alikuwa anajua. Nyoka akamuuliza Hawa eti Bwana Mungu amesema mkila huu mti, matunda ya huu mti mtakufa? Hawa akamwambia ndio. Angalia unavyompa nafasi ya adui katika maisha yako. Hawa akamwambia ndio, Bwana Mungu amesema tukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tutakufa. Nyoka akasema hapana, hamtakufa, ila mtakuwa kama Mungu, mtajua mema na mabaya. Angalia nyoka. Nataka nikuonyeshe point za msingi za kujifunza hapo, ujifunze na wewe. Angalia. Nyoka akamwambia Hawa hamtakufa. Angalia, Hawa yani maana kusema Hawa akaona matamanio kuwa ule mti wafaa kula. Dhambi ya kwanza iliyofanyika pale ni ya uongo. Angalia hapo na kuchambulia vizuri. Point ya kwanza ni nyoka kumdanganya Hawa, si ndio? Nyoka akamdanganya Hawa. Sikiliza, Adamu hakuwepo. Adamu alipokuja, Hawa na yeye akamdanganya Adamu. Dhambi ya kwanza iliyotendeka pale ni uongo, nyoka kumdanganya Hawa. Sasa nataka nifundishe kitu kimoja. Wakati mazungumzo ya nyoka na Hawa yanaendelea, Adamu hakuwepo. Adamu alipokuja akala lile tunda. Walipokula lile tunda, maana yake tunda lililokuliwa pale ni yani baada ya kudanganywa. Walipokula lile tunda, nataka nikuonyeshe tunda gani ambalo walikula, nifuate vizuri. Walipokula lile tunda wakajikuta wako uchi. Lakini ukisoma maandiko ya mwanzoni, maandiko yanasema wakati Mungu anaweka kwenye bustani ya Edeni, wote wawili walikuwa uchi na hawakuona haya. Nitakupa nini maana ya uchi kwenye andiko lilivyomaanisha. Nitakufundisha, nifuatilie kidogo. Walipojiona wako uchi, wakatengeneza nguo.
Adamu na Hawa wakajificha. Lakini desturi ya Mungu alikuwa anamtembelea Adamu. Yaani alikuwa kipindi amemuumba Adamu, hata hajamuumba Hawa, alikuwa na desturi ya kumtembelea Adamu. Ndio desturi alikuwa anaifanya Mungu kwa Adamu. Siku hiyo anakuja anakuta Adamu hayupo. Mungu alijua sababu ya yote. Lakini alipofika bustanini akamwita Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia, nimejificha, nimesikia sauti yako nikaogopa, maana nilikuwa uchi. Angalia vizuri hapo. Mungu hakumwambia Adamu kwamba wewe uko uchi. Akamuuliza, ni nani aliyekwambia wewe uko uchi? Akasema, mwanamke ulionipa. Kuna point za kujifunza hapo. Nitakufanulia. Nitakuelekeza kwa nini nazungumzia hiyo sehemu ili wewe ujifunze kitu hapo. Akamuuliza yule mwanamke, ni nini hiki umekifanya? Mungu akamuuliza mwanamke, akamuuliza Hawa. Hawa akasema ni nyoka. Sasa angalia, Mungu akatoa hukumu. Mtu pekee wa kutoa hukumu ya maisha yako wewe kwenye kipindi hiki ni Mungu peke yake. Angalia cha kwanza, point ya kwanza, Mungu akatoa hukumu. Akamwambia alianza na nyoka. Katika watu ambao walilaaniwa kwenye ile sehemu ni nyoka. Nyoka peke yake ndiye aliyelaaniwa. Akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hili jambo umelaaniwa. Nyoka akalaaniwa. Utakwenda kwa tumbo, utakula mchanga na utakuwa adui wa uzao wa huyu. Utamng'ata kisigino na atakuponda kichwa. Nyoka akapata laana, akaaja kwa Hawa. Akamwambia, kwa sababu umesikia sauti ya huyu, nitazidisha uchungu wako katika uzao. Akaja kwa Adamu, akamwambia Adamu, kwa sababu umeisikiliza sauti ya mkeo, utakula kwa jasho siku zote za maisha yako na utarudi mavumbini. Baada ya Mungu kutoa adhabu, akawatengenezea mavazi Adamu na Hawa. Sasa twende kwenye point ambazo tunataka tujifunze hapa. Tujifunze pointi na nitakupa mfano. Mfano, Adamu alipokuwa anapewa maagizo na Mungu ni sawasawa na wewe. Nakupa mfano mmoja. Wewe hapo unayetazama kwenye kipindi hiki, baba yako, yani nyumbani kwenu mmelima mboga mboga labda mboga za majani au mmelima vitu vingine ambavyo vinafaa kuliwa pale nyumbani. Baba yako anaamka asubuhi anakwambia, mwanangu, nimelima hizi mboga, hizi mboga, hizi mboga msizile kwa sababu zina dawa, nimeweka dawa, zinakaa siku 3 ndo zinatumika kula. Hizi zingine kuleni, kama Mungu alivyompa maagizo Adamu. Alafu pale pale babako anaondoka, anatokea mtu mwingine tena. Huu ni mfano wako. Anakwambia, babako mbona anakwambia msile hizi mboga? Babako unaona alivyokuwa ananenepa vile. Unaona babako alivyokuwa amenawiri. Hizi mboga sisi nyumbani kwetu anatuleteaga tunakula, unaona anavyochuna. Yaani anakupa story ambayo babako hakukwambia. Babako amekwambia usitumie hizi mboga. Unamsikiliza mtu mwingine nje ya babako. Unachukua zile mboga ambazo zina dawa, unapika, unawaua wewe, unakufa wewe na wadogo zako, kwa sababu umesikiliza sauti nyingine sio babako. Mfano mzuri huo unakufaa. Sasa tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kusikiliza maagizo ya wazazi wetu. Tunajifunza kusikiliza maagizo ya Mungu. Unamwona Adamu? Adamu hakusikiliza maagizo ya Mungu. Kwa hiyo kuna point ya kwanza hapa ni kutotii, utii, hakutii maagizo ya Mungu. Point ya pili, kuna uongo. Uongo vipi? Nyoka alimdanganya Hawa na Hawa naye akamdanganya Adamu. Kwa hiyo kuna